Dunia inaendelea kushangazwa na miili inayoendelea kufukuliwa katika kaunti ya Kilifi nchini Kenya, ambayo inadaiwa ni ya waumini waliofariki dunia kwa kufunga wakiamini wangeenda mbinguni baada ya kifo chao. Idadi ya miili ya waumini waliofariki dunia kwa kufunga imefikia 93 katika shughuli za ufukuaji wa makaburi zinazoendelea katika kijiji cha Shakahola, kaunti ya Kilifi nchini Kenya. Polisi wameendelea na operesheni ya kufukua makaburi hayo yanayodhaniwa kuzikwa waumini wa kanisa la Good News International walioshawishiwa kufunga wakiamini wakifa wataenda mbinguni. Ofisa wa upelelezi wa mauaji nchini humo amesema wanaendelea kufukua makaburi ya halaiki kwenye kipande cha ardhi cha ekari 800 ambacho ni mali ya kiongozi wa kanisa la Good News International Paul Mackenzie anayedaiwa kuwashawishi waumini hao. Mchungaji Mackenzie alikamatwa Aprili 14 mwaka huu kufuatia taarifa iliyodokezwa kuwepo kwa makaburi yenye miili ya baadhi ya wafuasi wake. Mackenzie alifikishwa mbele ya hakimu mkuu mfawizi wa Malindi Elizabeth Usui na hakutakiwa kujibu shtaka lolote, huku upande wa mashtaka ukitaka siku 30 zaidi kumshikilia watakapokamilisha upelelezi. Alifikishwa mahakamani pamoja na watu wengine 13 katika kesi itakayotajwa Mei 2 mwaka huu.